Na alisimama kama mlimsikiliza kwenye moja kati ya ibada zake, alisimama na alitamka, mtumishi wa Mungu Mwamposa akasema Simba inashinda. Na mimi niliondoka na neno hilo. Kwenye Biblia ukisikia neno la nabii, neno la mtumishi wa Mungu, lishike hilo, linakuvusha. Hilo neno la Mungu limeivusha Simba leo. Na sisi kama wachungaji tumefurahi.
Mtumishi wa Mungu. Sawa, mtumishi wa Mungu Baraka, asante. Tuzungumze na Pastor Jackie.
Ndio.
Pastor Jackie alisema Simba atashinda goli 3. Jana tulipokuja kwenye maombi hapa, wakati anaombea wachezaji.
Yeah.
Uliona nini kwenye goli 3 na leo zimepatikana 2, wakaenda kwenye mikwaju ya penalti na wakapiga zote? Geuka kwenye mic.
Simba imeamua kumtegemea Mungu.
Yes.
Simba imeamua kumkimbilia Mungu. Na kila amtegemeaye Mungu lazima apate matokeo mazuri. Na jana mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa ametutuma hapa na mafuta ya upako. Tukawawekea mafuta wachezaji wote jana na tukaiweka wafu uwanja wa Taifa. Hakuna uchawi utakaoingia hapa uwanjani. Na mchezo ulienda kitaalamu. Simba wamecheza mchezo ya viwango. Na jana baada ya kuwawekea mafuta Simba, nimewaambia mnashinda goli 3. Kwa sababu walikuwa wanadaiwa goli 2. Nikamwambia goli 2 mnailipa na mnapata nyongeza yenu.
Yes.
Na tumeona kipindi cha kwanza, na nimesema kipindi cha kwanza lazima Simba, nikasema atarudia, atalipa deni yake, akalipa. Nikasema hii ni nyongeza hii ataipata baadaye. Na tumeiona Mungu amefanya kazi. Hamna haja ya kumkimbilia wachawi na waganga. Mungu anaweza.
Yeah.
Simba wamemtegemea Mungu na wamecheza kwa viwango, wameshinda.
Na Mungu ameonekana.
Na Mungu ameonekana.
Yes.
Utukufu umrudilie Mungu.
Amen.
Nawapa hongera wachezaji wote wa Simba, nawapa hongera uongozi wote wa timu ya Simba, nawapa hongera mashabiki wote wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ushindi huu sio ushindi wa Simba, ni ushindi ya Tanzania kwa ujumla.
Tanzania imeshinda.
Mungu awabariki sana.